Je, inawezekana kuwa kizazi cha sasa cha vijana ni kizazi kilichokataliwa zaidi katika historia? Katika dunia ya leo yenye ushindani mkubwa zaidi kuliko wakati wowote ule, vijana wengi wanakumbana na kukataliwa katika nyanja mbalimbali za maisha, kwa kuanzia maombi ya kujiunga na vyuo vikuu, nafasi za ajira, mahusiano ya kimapenzi hadi kupata mikopo ya nyumba. Hali hii ni tofauti na enzi za nyuma ambazo rasilimali zilikuwa nyingi na ushindani mdogo. Lakini tatizo la kukataliwa si la kijamii pekee, lina athari kubwa kiakili na kihisia. Kwa mujibu wa tafiti za mwanasaikolojia Roy Baumeister, kukataliwa humfanya mtu kuwa na hasira zaidi, kushindwa kudhibiti hisia zake, kupungua kwa uwezo wa kufikiri kwa utulivu na pia kutoweza kuwahurumia wengine wanapohitaji huruma. Hata katika mahusiano ya kimapenzi, majukwaa ya mitandaoni huunganisha watu kwa vigezo vya juu juu, hali inayosababisha kuwepo kwa mahusiano ya muda mfupi na kuongezeka kwa idadi ya vijana waliokataliwa. Utafiti mwingine pia umebainisha kuwa watu waliokataliwa utotoni hupata maumivu zaidi wanapougua au kuumia ikilinganishwa na wale wasio na historia hiyo. Tatizo kubwa ni kwamba watu hawatambui mabadiliko haya, hawagundui kuwa mfumo wao wa kihisia umevurugika. Hujiuliza maswali ya kujishuku kama vile sijatosha, nimekosea wapi, kwa nini hanipendi, hali inayoshusha hali ya kujiamini. Ushauri wa wataalam ni jaribu tena mahali pengine. Tafiti zinaonyesha mtu huumia mpaka apate mtu mwingine anayemkubali. Wakati unapokubaliwa tena, maumivu ya zamani hupotea. Je, wewe umeshawahi kukataliwa na ulikabiliana vipi na hali hiyo? Weka maoni yako hapo chini.